Wakati huu karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi, bado tukiendelea kuangazia mzozo mkubwa duniani, vita kati ya Israel na Hamas, mashambulizi yakizidi kuwa ni makubwa, na taarifa kubwa ni shambulio la anga la ua watu 25 kusini mwa Gaza, huku shambulio la Israel katika mji wa Gaza likifunga vituo vya matibabu. Ukanda wa Gaza, mashambulizi yamezidi kuwa ni makubwa. Shambulio la anga la Israel dhidi ya shule iliyogeuzwa makazi kusini mwa Gaza limeua Wapalestina 25, huku mashambulizi makubwa ya mabomu kaskazini yakilazimisha kufungwa kwa vituo vya matibabu katika mji wa Gaza na kusababisha maelfu ya watu kukimbia kutafuta kimbilio ambapo bado kwao imezidi kuwa ni ngumu. Shambulio jipya la ardhini la Israel katika mji mkubwa zaidi wa Gaza ni juhudi zake za hivi punde za kupambana na wanamgambo wa Hamas waliojipanga upya katika maeneo ambayo hapo awali jeshi lilisema yameondolewa kwa kiasi kikubwa. Maeneo makubwa ya mji wa Gaza na maeneo ya mjini yanayoizunguka yameboreshwa au kuachwa katika mandhari iliyovunjika baada ya miezi 9 ya mapigano. Idadi kubwa ya watu walikimbia mapema katika vita, lakini Wapalestina laki kadhaa wamesalia huko upande wa kaskazini. Mapigano yamekuwa ni makali, alisema Hakim ambaye alikimbia wilaya ya Tufa ya Gaza City hadi nyumbani kwa jamaa katika sehemu nyingine ya jiji. Alisema kuwa ndege za kivita za Israel na ndege zisizo na rubani zilikuwa zikipiga chochote kinachosonga na kwamba vifaru vimehamia katika wilaya za kati. Mgomo huo kwenye lango la shule hiyo uliua takriban watu 25 kulingana na ripota wa Associated Press ambaye alihesabu maiti katika hospitali ya Nasser huko Khan Yunis, na msemaji wa hospitali hiyo Wian alisema waliofariki ni pamoja na takriban wanawake 7 na watoto na kwamba huenda idadi hiyo ikaongezeka. Mashambulizi ya awali ya anga katikati mwa Gaza yaliua takriban watu 14 akiwemo mwanamke mmoja na watoto wanne kulingana na hospitali mbili zilizopokea miili hiyo. Israel imeshambulia mara kwa mara kile inachosema kuwa ni shabaha za wanamgambo kote Gaza tangu kuanza kwa vita miezi 9 iliyopita. Jeshi linalaumu vifo vya kiraia kwa Hamas kwa sababu wanamgambo wanapigana katika maeneo yenye watu wengi mijini, lakini ni nadra sana jeshi kutoa maoni juu ya migomo ya watu binafsi ambayo mara nyingi huwa wanawake na watoto. Jeshi la Israel limesema shambulizi la anga karibu na shule hiyo na ripoti za vifo vya raia vilikuwa chini ya uangalizi na kudai kuwa shambulio hilo lililenga wanamgambo wa Hamas walioshiriki katika shambulio la Oktoba 7 dhidi ya Israel. Pia hakukuwa na taarifa za mara moja kuhusu majeruhi katika mji wa Gaza. Familia ambazo jamaa walikuwa wamejeruhiwa au wamenaswa walikuwa wakiita ambulance, lakini watoa huduma wa kwanza hawakuweza kufika katika wilaya nyingi zilizoathiriwa kwa sababu ya operation za Israel, alisema Nebal, msemaji wa Hilali Nyekundu ya Palestina. Ni eneo hatari sana, alisema. Baada ya Israel siku ya Jumatatu kutoa wito wa kuhamishwa kutoka sehemu za mashariki na kati ya mji wa Gaza, wafanyakazi katika hospitali mbili ya Al Ahli na hospitali ya chama cha marafiki wa wagonjwa walikimbia kuwahamisha wagonjwa na kuwafunga, Umoja wa Mataifa ulisema. Falsaki alisema vituo vyote vitatu vya matibabu vinavyoendeshwa na shirika la Hilali Nyekundu katika jiji la Gaza vimefungwa. Wagonjwa wengi walihamishwa katika hospitali ya Kiindonesia kaskazini mwa Gaza ambayo yenyewe ilikuwa eneo la mapigano makali mapema wakati wa vita. Hatujui pa kwenda, hakuna matibabu na hakuna mahitaji ya maisha, alisema Mohamed Abu Nasel ambaye alikuwa akitibiwa hapo. Tunakufa polepole. Jeshi la Israel lilisema Jumanne kwamba liliiambia hospitali na vituo vingine vya matibabu katika jiji la Gaza kwamba hawakuhitaji kuhama, lakini hospitali za Gaza mara nyingi zimefunga na kuhamisha wagonjwa katika dalili zozote za uwezekano wa hatua za kijeshi za Israel wakihofia uvamizi. Kanisa la maaskofu katika Mashariki ya Kati ambalo linaendesha shughuli za Al Ahli lilisema hospitali hiyo ililazimika kufungwa na jeshi la Israel baada ya amri ya kuwahamisha na wimbi la mashambulizi ya karibu ya ndege zisizokuwa na rubani siku ya Jumapili.
Katika kipindi cha miezi 9, wanajeshi wa Israel wamezikalia kwa mabavu hospitali 8 na kusababisha vifo vya wagonjwa na wafanyakazi wa matibabu pamoja na uharibifu mkubwa wa vifaa. Israel imedai Hamas hutumia hospitali kwa madhumuni ya kijeshi, ingawa imetoa ushahidi mdogo tu. Ni hospitali 13 tu kati ya 36 za Gaza zinazofanya kazi na zile kwa kiasi, kulingana na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kibinadamu. Kampeni ya Israel huko Gaza ilichochewa na shambulio la Hamas Oktoba 7 imeua au kujeruhi zaidi ya 5% ya Wapalestina milioni 2.3 wa Gaza, kulingana na Wizara ya Afya ya eneo hilo, huku watu zaidi ya 38,000 wakipoteza maisha na wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Takribani watu wote wamefukuzwa kutoka makazi yao, wengi wamehamishwa mara kadhaa. Mamia ya maelfu ya watu wamejazana katika kambi za mahema zilizojaa maji. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kutoa misaada ya kibinadamu ilisema kuwa msafara katika mji wa Gaza ulikuwa mchafuko wa hatari, huku watu wakitakiwa kutoroka kupitia vitongoji ambako mapigano yalikuwa yanaendelea. Watu wameonekana kukimbia pande nyingi bila kujua ni njia gani inaweza kuwa salama zaidi, shirika hilo lilisema katika taarifa. Ilisema kampuni kubwa zaidi ya Umoja wa Mataifa ya kutoa mikate katika mji huo ililazimika kufungwa na kwamba mapigano hayo yamezuia makundi ya misaada kufikia maghala. Maha, mama wa mtoto wa watoto wawili, alisema alitoroka mara mbili katika saa 24 zilizopita. Mara ya kwanza alikimbia kutoka nyumbani kwake katika jiji la Gaza hadi kwa nyumba ya jamaa katika mtaa mwingine. Hilo lilipokuwa hatari, alikimbia Jumatatu usiku hadi Shati, kambi ya wakimbizi ya miongo kadhaa ambayo imekuwa wilaya ya mjini ambapo Israel imefanya uvamizi wa mara kwa mara. Alielezea uharibifu mkubwa katika maeneo yaliyolengwa katika uvamizi wa hivi karibuni. Majengo yameharibiwa, barabara ziliharibiwa, yote yamekuwa kifusi, alisema. Jeshi la Israel limesema kuwa lilikuwa na taarifa za kijasusi zinazoonyesha kuwa wanamgambo wa Hamas na kundi dogo la Islamic Jihadi walikuwa wanajipanga upya katikati mwa mji wa Gaza. Israel inaishutumu Hamas na wapiganaji wengine kwa kujificha miongoni mwa raia katika Shijaia, kitongoji cha mji wa Gaza ambacho kimeshuhudia mapigano ya wiki kadhaa. Jeshi lilisema limeharibu kilomita 6, yaani maili 3 za vichuguu vya Hamas. Hamas wao wameonya kuwa uvamizi wa hivi punde katika mji wa Gaza unaweza kusababisha kuvunjika kwa mazungumzo ya makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiliwa huru kwa mateka. Israel na Hamas zimeonekana kupunguza mapengo katika siku za hivi karibuni, huku Marekani, Misri na Qatar zikijaribu kuendelea kuwapatanisha. Mkurugenzi wa CIA William Burns alikutana Jumanne na Rais wa Misri Abdel Fattah mjini Cairo kujadili mazungumzo hayo, ofisi ya El Sisi ilisema. Mazungumzo zaidi yangefanyika Jumatano huko Qatar ambapo Hamas inashikilia ofisi ya kisiasa, lakini vikwazo vimesalia hata baada ya Hamas kukubali kulegea katika matakwa yake muhimu ya kwamba Israel ijitolee kumaliza vita kama sehemu ya makubaliano yoyote. Hamas bado inataka wapatanishi kuhakikisha kwamba mazungumzo yatahitimishwa kwa kusitisha mapigano ya kudumu. Israel imekataa makubaliano yoyote ambayo yatailazimisha kumaliza vita na Hamas. Hamas siku ya Jumatatu ilimshutumu Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa kuweka vikwazo zaidi katika njia ya mazungumzo, ikiwa ni pamoja na operation katika Gaza City. Shambulio la Hamas kuvuka mpaka mnamo Oktoba 7 mwaka jana liliua watu 1,200 kusini mwa Israel, wengi wao wakiwa ni raia, lakini kulingana na mamlaka ya Israel walithibitisha ya kwamba wengi walikuwa ni raia. Wanamgambo hao walichukua takribani watu 250 mateka, lakini takribani watu 120 bado wako tumwani, huku theluthi moja ikisemekana kuwa wamekufa. Mashambulio ya mabomu na mashambulizi ya Israeli huko Gaza yameua zaidi ya watu 38,200 na kujeruhi zaidi ya 88,000 kulingana na Wizara ya Afya ya eneo hilo ambayo haitofautishi kati ya wapiganaji na raia katika idadi yake. Katika idadi ya watu 38,000 wapo raia, lakini pia wapo Ambao ni wanamgambo wa Hamas. Kwa taarifa mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi, tutaendelea kukusanya taarifa kutoka kila chanzo na tutakuhabarisha hapa. Kubwa na muhimu zaidi, maoni yako katika taarifa zetu na kuhusu mzozo mkubwa ambao unaendelea, mapambano yakizidi kuwa ni makali, Gaza ikizidi kuchafukwa kila kukicha, huku mazungumzo ya kusitisha mapigano yakizidi kuendelea, lakini Benjamin Netanyahu anaonekana kuwa ni kikwazo kikubwa katika mazungumzo hayo ya kusitisha mapigano. Kubwa zaidi ni maoni yako, na tukutane wakati mwingine katika taarifa nyingine.